Baba, katika jina la Yesu Kristo natamka neema juu ya uzao wa mama huyu. Mungu uliyemkumbuka hata mtoto wake akapewa vyeti vitano vya sifa za wanafunzi. Hamtazuia. Nilimwombea hapa madhabahuni, nimesema ataferi, amepewa mpaka na vyeti.
Tunajua.
Yeye mwachie, mnajua eh?
Tunajua.
Mnajuaje? Mwachieni, yeye mwachie.
Tushajua siku nyingi.
Mlishajua siku nyingi. Tulia, tulia. Simama hapo hapo.
Ndio.
Kaa. Okay. Mlijua vyeti, mnalijua hilo.
Tunalijua hilo. Yaani usituulize maswali.
Na nikisha tamka neno hamwezi kupindua.
Tunajua.
Mnajua vyeti.
Unasema sema yote ya Mungu.
Nasema sema yote ya Mungu.
Tunajua amesha, yani huyu ni mshindi. Tunalijua.
Vyeti mmeona vya mtoto wake.
Ameshinda.
Simtaka aferi. Mlikuwa mnamsubiri mpaka shuleni, alikuwa anamkutanisha mpaka mdudu amekufa, amegongwa, mdudu mnyama wa aina fulani.
Tunajua.
Okay.
Tulivifanya vyote tulikuwa tutake afaulu.
Mlikuwa mtaki afaulu.
Tulikuwa tutake.
Sasa
Watoto wa huyu mama, ili tumbo sio la kawaida.
sio la kawaida.
Sio la kawaida ili tumbo.
Tumbo sio la kawaida hilo.
Tunajua hilo.
Mnajua hilo?
Tomanila mtoto kwa hiyo kupenda tumoja.
Okay.
Ya.
Ndo nini hiyo? Tokea huko mbona mnakimbia? Tomanyire ndo nini? Tulia hapo. Simama hapo.
Unatusumbua sana. Sasa hivi ungetuacha tu.
Sasa hivi ningewacha. Chana vitambaa kwanza.
Wewe tuache bwana.
Ndio. Aha, okay.
Tuache.
Niwaache.
Sasa hivi tushamwachia kila kitu.
Nimeachia.
Wewe angalia kwenye lada bwana.
Niangalie kwenye rada zangu.
Angalia kwenye lada.
Nitaona.
Tulishaachia kila kitu.
Lada gani? Lada gani?
Tumekabidhi.
Lada za mbinguni.
Wewe mwenyewe unazijua, unatuuliza.
Mme wake kwa nini mmemwekea moyo mgumu ampi hela? Kiona hicho kitu. Mweka moyo mgumu kwa mwanaume, eh? Tembea tuone. Mwachi. Ah? Halo.
Aena hapo katunga tomala.
Tonga nama.
Toka tunga tomala. Aena ho.
Aina.
Ile ya lolo.
Ndo nini hiyo?
Akale kakatuitambo jeru shinango lolo. Yeah.
Nimepindua moyo wa mume wake.
Toka mwikushe chakababa. Yanze kembe.
Nianze game. Ndo nini? Hamna mtafasiri hapo. Wewe si kusukuma mwenzako.
Yaani nasema ameshamaliza kabisa.
Ameshamaliza kabisa.
Yaani walishamaliza, hawataki.
Kenya.
Mume wake amepata hela nyingi sana, hata zaidi ya milioni kama 300.
Akaya. Tomanila tomwina lolobo.
Naiona hiyo hela.
Walongileno hela.
Mnaenda kuitoa sasa. Tunakuja kipengele kingine.
Aya cha hela.
Naenda kuwachoma sindano za kiroho.
Unataka kutuvurugia kwenye hela. Hapo ndo kipengele kingine.
Hapo ndio kipengele kingine kwenye hela.
Tunajua tumeachia mwachia kila, yani tumemwachia.
Vingine vyote ameachia na mtoto wake amepewa vyeti vitano.
Tumemwachia. Sikiliza sasa.
Aha.
Sisi tumemwachia kila kitu. Tumeshakabidhi.
Maisha kabisa.
Tumemwachia kila kitu. Sema yeye agajitambua anachokionaga. Ila tumemwachia kila kitu. Kila kitu atamiliki.
Kila kitu atamiliki.
Atapata.
Sasa tunataka na hela za huyo mume wake amgawie nusu.
Tulia tuongee sasa. Tulia. Hizo hela za mume wake mwacha.
Yaani mnanituliza mimi.
Sikiliza, amwachie tu mume wake hizo hela. Kwanza ni kidogo. Huyu mama ana mzigo.
Ana mzigo wa hela.
Unashuhudia mwenyewe.
Okay.
Kila siku tunakwambiaga hapa. Amo haya na yompe kinehe lolo, amo umcheni. Hakuna kwa kuera kwa. Ole haili gorofa mkalira kacha ya nchezo. Bebe. Aena chiro hela.
Ndo nini yeye ananiambia ananitupa?
Chiro hela ha. Chiro hela. Ninta kokomana ka uta ikanisa mchango leka wako changa.
Lile ghorofa ameangusha sio mchezo.
Kalisa mahela nkoyo utalaka lobe wako kumya.
Nyie mnajuaje? Mnajuaje?
Tunajua. Sasa tusijue sisi wakati sisi tumeona toka niko tumboni mwa mama yake. Utatuzuia sisi.
Ndi.
Sisi tunaona ile tu tunajua wewe una nguvu.
Mnajuaje na nguvu?
Hakuna mtu atakayezifikia nguvu zako wala uwezo wako ulionao.
Nyie mnajuaje? Mnajuaje?
Aliye juu tu ndo anajua uwezo wako.
Okay. Kwa mlishanichungulia mnaniona?
Tunajua. Hata hapa siku tunafanya kama mchezo mchezo tu ili na sisi tujijaribu jaribu tunajipima pima.
Mnajipima pima.
Lakini sasa hivi tumesarenda sisi.
Okay. Sasa hizo hela hata kama ni ndogo ampatie na yeye. Ili aongeze mtaji kwenye biashara.
Aliomba mno, kuna ameshaomba. Kuna kijana wake sasa. Huyo kijana wake naye nifunga kazi. Siku atakapochukua huyu mama, mtoto wake naye anakamata.
Anakamata hela.
Yes.
Wote ni wa moto hao.
Naye ni wa moto, tulimzuia hata kumaliza form 4, lakini huyu mama alipambana, babake alikataa kumsomesha. Alikataa kata kata, lakini mama alipambana. Tulikuwa tunapiga zile hela anakosa ada ya kumlipia.
Okay, lakini amesoma.
Maana tulikuwa tunajua yule mtoto ni hatari.
Sasa hivi ana kazi gani mtoto wake?
Anafanya kazi hapo Aga Khan.
Ni daktari.
Daktari tulimwachia tu mama yake aliomba kwa yule. Tumwachia.
Aliomba mama ukamwachia.
Okay. Sasa nataka hizo hela kidogo ampatie na huyu mke wake. Bwana wote ni
Akayantege nakagete nako baba. Kali nangani. Akaya.
Eh?
Akaya.
Akaya.
Akaya. Ungosha tu mwina anekele tuho.
Eh?
Anekele tuho. Ilo we yong'wene anko ikatima ne haha to kwani aletera.
Okay.
Kama thoma yo kalekela ko ya alikasola. Akho kwene no beba ha. Emipango ali nayo mwanike uyu. Okokumya no bebe.
Mnaotutazama kwa njia ya YouTube Marekani, hiki hamjui Kilugha Kifaransa hiki. Kwa hiyo mtafute kwenye kamusi mtajua baadaye.
Emipango midamu.
Mimi mwenyewe hapa sijui.
Onene niwa nileka ko kumana unitola kole ha. Na neka gadache. Onene na mailo kolekela. Kero resho de hayo bebe hamo.
Okay.
Oko kana ko kakoma kiye na na na. Akaya.
Njoo sasa, mbona mnakimbia sasa? Haya, nataka hizo hela pia zikatwe kidogo apatiwe na huyu mama aongeze kwenye mtaji wake dukani, kwenye ofisi yake. Na huo moyo mliopindua mume wake na uachie saa hii.
Sasa ngoja nikwambie. Hata dukani tulitumia mtu avunje juzi.
Amevunja duka.
Alishindwa.
Alishindwa.
Anafunika huyu, anaongelea huyo mnani wenu mnayemwamini huyu, anamuongelea.
Nani? Ni nani anaitwa?
Si huyo sijui ndo Yesu. Yesu.
Anaacha amefunika duka.
Anafunika makufuli, amefunika, ila tulituma mtu yeye mwenyewe atakwambia no, ndo tukavunja vunja vunja vunja.
Hayavunjiki. Bebe.
Alikuta michubuko. Aena hamoto kuli honse bunune kuno kala nalekela kama hela kakwe nanekela kabule kenu egali wambaile kwinwa kale achele twalinde mahela kise achele egali olikwa ene egali alina fuso. Efuso. Wamalile kuolekejwa kila kenu mpaka nenzenge hokaya abo mweno weno ni tozoyo mpaka wose akukabona wewe ni kenu kwanza ito sasa no hivi mipango.
Mwe makini, mwe makini, mtamkamatia darajani. Ngine mtoto anaweza kapigwa kipepo si hapo kaanza tena kwenda hospitali. Sogea hapa. Ah, njoo. Achia kila kitu. Moyo wa mume wake achia. Uliyemwekea ubaya mume wake. Uliyemwekea ubaya mume wake, mizimu inayoweka ubaya kwenye mioyo ya watu. Hiyo mizimu nailipua kuanzia saa hii, na achilia moto wa miale, na achilia moto wa miale. Mizimu inayopindua mioyo, uchawi unaopindua mioyo ya watu. Kuanzia sasa nachoma kwa moto, nateketeza kwa moto, angamiza kwa moto, natuma moto kwenye ulimwengu wa roho. Natuma moto kwenye ulimwengu wa roho. Achia sasa moyo wa mume wake. Achia mioyo ya watoto. Achia moyo wa fedha, moyo wa uchumi, moyo wa baraka achia. Achia sauti ya mume wake. Achia sauti ya mume wake. Na mpea kwa ufunguo wako na kufungua na mume wake nyumbani. Yes. Ulichomwekea mume wake kwenye nafsi. Ah, toka nje. Toka nje, toka nje. Unaongea na mwanaume hakuelewi, shida sio hiyo, ameshamwekea kitu. Wanaweza kumwekea mume wako kitu kwa kumlisha vyakula kwenye ndoto, alafu anapindua moyo wake. Kile ukimwambia hiki anakusikiliza na kuchukana na kutukana. Sio yeye. Watu wanarogwa sana. Mwanaume anapata hela wakati mlikuwa mnatabika wote pamoja, afa kusikiliza. Chuma kaendelea katika maisha yake. Na itoa kwenye nafsi kicho kifungo kwa mume wake. Fungua sauti yake. Sauti ya mama huyu mlioibadilisha. Nafsi ya mama huyu mlioibadilisha ili akiongea mwanaume asimuelewe. Nafungua hicho kinywa. Nafungua hicho kinywa. Bagosha leo tu tumkamata leo. Fungua kinywa chake. Anakufungulia na mwanaume afunguliwe huko. Mwanaume naye aende kukereketwa huko na kufungua naye mwanaume. Na kufungua mahali ulipo mwanaume unafunguka. Akili funguke, sauti funguke, maamuzi yafunguke, moyo ufunguke. Umpe hela huyo. Shia. Yes. Nafsi iliyotekwa, nafsi iliyoshikiliwa, nafsi iliyotekwa, iliyoshikiliwa iachiliwe. Yes. Yes. Yes.
Nalekelaga.
Eh? Ah? Ah, unaachia weka humo hela. Eh? Eh? Alekela gando nini? Achia sauti ya moyo wake, achia moyo wake. Achia moyo wake. Achia moyo wake uliopindua. Kwamba atamfikiria mke wake kumpa hela.
Nafungua.
Unafungua eh?
Amwachilia na binti yake yule mwingine.
Wote unafungua. Achia wote.
Binti yake Witness.
Achia wote. Yes.
Amwachilia apate mume sahihi aolewe
Aolewe.
kama mdogo wake.
Baba na tulia kwanza.
Mdogo wake
Mfungulia tumbo lake akapate mtoto.
Mdogo wake nani? Mdogo wake nani?
Anaitwa Jacqueline.
Anaitwa Jackie. Ayafungua wote.
Akaachiliwe.
Mizimu yote mnakufa leo.
Tumbo lake lakaachiliwa apate ujauzito.
Achia kila kitu.
Mume wake anapeleka kila hospitali.
Achia kila kitu.
Nilikuwa nimeshikilia
Ukoo mzima umeshikilia wewe.
mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe jina lako unaitwa nani?
Naitwa Dome.
Dome ndo nani Dome?
Naitwa Dome, ndio babu yao.
Babu yao.
Babu yao na mama yao.
Ulikufa mwaka gani?
Miaka iliyopita imezidi hata 27.
Miaka mingapi? 27 imepita.
Yeah!
Yeah.
Na waachilia sasa.
Unawaachilia sasa.
Naachilia kama nilivyoachilia fedha za mama yao, kama nilivyoachilia vitu vizuri alivyopewa.
Vinywa vyao umeweka nini? Kwenye mdomo umewekea nini kwenye mdomo?
Kwenye mdomo nilikuwa nimemwekea uchachu na giza, akitamka maneno si mazuri kwa mume wake.
Oh.
Sasa nimeachilia.
Hiyo chachu ulitoa wapi hiyo chachu?
Juzi niliwaletea ugomvi wa kigoda.
Ugomvi wa kigoda.
Ugomvi wa kigoda, mume wake anasema mume wake kwamba mwanamke anaabudu mamizimu iliyomtimu hapo nyumbani.
Ili ulipitia kwenye kigoda.
Nilipitia kwenye kigoda, alikinunua, alikuwa akitoka mbali sana, alikuwa anatoka safari, akakinunua njiani cha jikoni, kinakaa kama cha baba, lakini sio cha waganga.
Huyu alikinunua alikifanyaje? Okay. Akakipitia njiani. Cha kukalia jikoni. Kile kigoda cha waganga vile.
Yeye alichukua kununua, ila mimi nilikitofautisha hapo nyumbani.
Alichukua tu. Ili akichukie moyo wake amtimue huyu.
Amtimue, amtimue, aondoke, maana tuliona sasa ni wivu, kwa maana alikuwa na uwaza naenda kumkabidhije vitu vyake, lakini sasa nimeachilia.
Okay. Okay. Aha.
Leo naenda mazima kabisa, sitorudi hapa dai.
Unaenda mazima. Nyie mnajua mazima huko?
Oh!
Mnajua mazima eh?
Mazima kabisa, narudi niliko nakoishi sasa.
Unaishiki wapi wewe Dome?
Naishi makaburini, makaburini ya Ukonkola, kijijini huko ndio ninakokaa.
Makaburi ya wapi? Mkora ni wapi huko? Ndio nakokaa. Okay.
Kolomije,
Koromije kule.
ndio ninakoishi, ndio kizazi changu kiliko.
Koromije. Unapajua Koromije?
Na aliambiwa hilo jina la kuja kulitafuta, ataona kijana wake.
Kama unaenda Sinza.
Kijana wangu hayuko pale, lakini hakuweza kuja tena, nilimzuia ili asifike tena huko.
Okay. Kwa Gwajima huko.
Oh!
Gwajima Koromije huko tunakuja.
Ninaachilia sasa kila kitu.
Mfunguke wote, wote mfunguke Koromije.
Fedha nimeshaachilia.
Koromije mnafunguka wote kuanzia saa hii.
Tuondoe yote, kwa kweli tumemtesa mtoto huyu.
Mmemtesa mtoto huyu.
Hana hatia.
Aya, haribika kwa moto.
Na haribika.
Teketea kwa moto. Na huko makaburini tunawaua mfe kabisa.
Naachilia ufaulu wote wa watoto wake.
Hamtaishi tena ndani yake.
Naachilia ndugu zake wote.
Achia kila kitu. Piga kwa moto, piga radi huko. Piga na kuua hiyo mizimu yote.
Miguu ya mama yake naiachia.
Kata mawasiliano. Kufa kwa moto. Pua kwa moto mkali, choma kwa moto mkali. Kata mawasiliano. Mzimu wa bibi wa babu huko Koromije mlikozaliwa huko kwenye vitovu vyenu.
Sitorudi tena.
Lipua kwa moto mkali.
Labda siku nikija tena nipige kwa vyovyote, lakini sitokanyaga na mimi namkubali Yesu wa Nazareti.
Utakanyaga tena. Naona mkubali sasa. Unamkubali na wewe unataka uokoke.
Ninamkubali, maana mjukuu wangu amesimama imara kwa vyovyote.
Na nyinyi mizimu mnaweza mkaokoka.
Hata nikimfanyia usingizi mzito akishituka mahali muda wowote anasari, ananichoma bara.
Anakupiga.
Ni bora niachie haki zake.
Bora achia haki zake.
Hizo ni haki zake alizopewa, nimeziachia akafanikiwe.
Haya, achia haki zake. Achia kila kitu. Moja, mbili, mbili, tatu, achia.
Ninaleta baraka juu yake. Nene lake mpushiane, nene lake mpushiane na mfuo mwanike ache akabeje kaya, akabeje kaya na bana bakwe na bizokolo bakwe na balekelage bakasabe, balekasaba mahela, bakasabe boleshene, nene laki boleshene na gempushiane na nsake mwanike na mfuhe, mfuhe.
Siri ndio. Maliza vyote. Wape kwa Baraka zao zote.
Elelo namfuaga ng'wanike.
Wape baraka zao zote.
Nabinaga pye na bana bakwe.
Wape baraka zao zote, warudishie.
Nabizukulu, nabizukulu, nabilempwe. Pye nashilekelaga pye. Bakabyale bana bawise basomi. Bakabyale bana bahela. Bakabyale bole shene lelo. Bakasabe, bakasuke ng'ombe. Ung'wanike nsugi wa ng'ombe nanemeja ile haha bijime.
Na mababu zenu walivyowafunga huko.
Eng'ombe yele yene alene nolo mpoli nalojibolagaga.
Walitamka maneno ilikuwa inaongoza hiyo miti.
Ehaha leka saba abo bise mpoli. Babize bana ngoko. Babize bana ng'ombe. Babize bana motoka. Bole shene ne kampuni ayeyo ng'wanike. Lele kabeja kaya nakafuhaga ng'wanike. Maria ng'wizukulu wane. Nakufuhaga lelo. Elelo nakwinhaga lubango pyolose. Nalolekelaga lelo.
Okay.
Ukabeje kaya. Ng'wembelejaga nu pasta wako. Ukabeje likanisa ili hekalu lya ng'wa Seba. Ukalibeje lihekalu lya ng'wa Seba. Ubeje buli kaya. Muje mkasabe nu ngoshi wako. Mkabeje kaya ying'we ni hanze bona ng'wajaga nzenga. Ng'wajaga nzenga haha. Elejo mtipandika wa ngoshi wako. Mkabarikiwe sana.
Ndipo wanapochukuaga baraka zenu hizo, yaani mwatamka.
Namlekelaga buli shene namfuhaga lubango.
Okay. Okay.
Abasezayo pye bakatole haha. Bakete kaya bete bakima. Bakabeje na bana babo babyala hanze pye abose nabikolelaga. Nabalekelaga bana bane. Nabalekelaga unene pye nali nsabi.
Pia umewacha.
Nali na mang'ombe na maduka.
Okay.
Ila ging'we zaidi, lakini namusabyaga.
Aha.
Ihaha namulekelaga namfuhaga lolo bana bane. Nene naja.
Wamvua gala.
Unene naja. Abasomi pye bakasome. Nashilekelaga buli shene.
Umeapa kwa kinywa chako.
Nazunyaga pasita.
Eh?
Nazunyaga. Ubebe uli o ng'wa Seba.
Yazunyaga maneno.
Kataa kabisa hata
Yazunyaga.
Uti wa kawaida ubebe.
Okay.
Uli o ng'wa Seba. Nalilekelaga ilyaniki pye na basezaye. Na bana babo pye nabalekelaga.
Okay.
Abatabyalile bakabyale. Abalelema abanike ne shule baje shule. Pye bakasome.
Utawasumbua tena.
Nduhu gete hanale.
Umeapa mbele za Mungu.
Haki ya Mungu nayo mpaka haki ya Mungu we. Nalekelaga bana benaba. Batanikoboyilo, batanihobile.
Umeapa kabisa.
Batanihobile boi.
Umekukamata pabaya leo.
Wanihobo baba abo, alabo yaya.
Eh?
Nabalekelaga. Noseba nane nalenomba.
Ukirudia Mungu akufanyie nini?
Anisamehe.
Akusamehe?
Anisamehe. Nabalekelaga.
Wabariki.
Nalotenda kazambi.
Siku ukirudia Mungu akufanye nini?
Omulabo neno welelo, omulabo nelo kunita. Anatoshokaga gete. Nakuyompaga nakwingaga nakoshokaga. Hantu. Nakusimezaga mu magulu ga ng'waniki. Nakwizaga giti nzuki.
Na miguu yake ulikuwa umechukua.
Nasimeza, nasimeza ng'wenumu.
Anasema anagusa miguu ya mjukuu wake.
Lakini haha, haha nanekelaga.
Hatarudi tena.
Bebe pastor, natoshokaga ngosha.
Eh?
Natoshokaga nelekwila ngosha, najaga gete haha. Nabalekele abaniki nisaba.
Wabariki.
Baje bakasabe, babeje kaya.
Okay.
Nuni naba magulu gasatile, nagalekelaga.
Aha.
Nagalekelaga gete.
Utarudia tena?
Do.
Umeapa kabisa.
Do gete.
Kabisa kabisa.
Seba gete.
Rudia kuapa tena.
Haki ya Mungu nayo mpaka.
Tena, tena.
Hangi natoshokelagga.
Tena.
Kaiki hangi. Natoshokelagga. Nilekelage naje. Nilekelage naje muli mpateli yane gete nakalale.
Okay.
Nilekelage.
Tukuache wewe ukapumzike.
Nilekelage naje.
Sasa subiri sasa, tujamaliza bado. Haya, kimbia, toka na virogo vyako vyote na jasho lako lote, toka, ondoka.
Nabochaga pye.
Chukua vyote.
Pye ngose.
Chukua vyote, kusanya vyote.
Pye nabochaga.
Kusanya vyote.
Pye ngose.
Kusanya vyote, ondoka navyo.
Najaga nako. Natoshokelaga ng'waniki nalekela.
Ondoa uchafu wenu wote.
Amayuki naginjaga. Pye. Nalekela ng'waniki. Aje akabeje kaya gete ng'waniki. Unatini yuba ilyaniki ni fulano. Nobebe ukutondola ho duhu ilyaniki wapandikile.
Haya, peleka, ondoka na virago vyako. Ondoka navyo Koromije huko. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, imeandikwa kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Kufa kwa moto. Asante Roho Mtakatifu. Baba, tunafungua huko. Aje kwenye umiliki wake sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Amen. Huyo dada, mtu mmoja alikuwa amechukua nyota yake, ana gorofa kule Kariakoo lilidondoka. Lile gorofa lilidondoka tulipiga maombi hapa. Tulivyoomba tu kesho yake likadondoka. Alikuwa amemfanyia kitu kibaya huyu dada na akajenga hiyo gorofa hiyo. Umesikia imedondoka ya mitumba hiyo. Hatari dunia. Lete beseni hapa malizia. Ai, sasa sio mchezo.
Leo tumewakamata mpaka wanaapa leo kwamba hutawarudia tena. Na wasikurudie tena maadui zako kwa jina la Yesu. Wasikutese tena na wewe maadui zako kwa jina la Yesu. Mzimu mpaka inaapa koromije.
Hiyo ndio inaogopeka Mwanza.
Sio mchezo. Okay. Ndio inaongoza kwa uchawi Mwanza.
Eh.
Ndio nani zako? Eseri.